Bana, tuko makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau, viongozi, wazee na watu ambao huwa wanapatikana maeneo haya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea ndani ya uendeshaji wa klabu hii ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Tunafahamu rais wa klabu ya Yanga Engineer Said Hersi alimtambulisha anayeenda kuwa mtendaji mkuu wa klabu hii, namzungumzia Bwana Andrew Mtade ambaye yeye anaenda kuwa ni CEO mpya baada ya Senzo Mbaga kutoka South Africa kwa kumaliza mkataba wake, na jana akatambulishwa huyu jamaa kutoka Zambia ambaye anaonekana kwenda kushika nafasi hii, na kikubwa kabisa ni uendeshaji mpya. Mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga yamekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kila kukicha, kila kuchwao Yanga imekuwa ikifanya maboresho katika idara mbalimbali. Lakini bana, jana jioni tuliona idara ya mawasiliano ya klabu ya Yanga iliweza kuwatangaza moja kati ya wachambuzi na watu mahiri kwenye tasnia ya habari. Hapa namzungumzia Alikamwe kuwa msemaji mpya wa klabu hii ya Dar es Salaam Young African. Lakini pia walimtangaza mtangazaji na mchambuzi kutoka Clouds FM, namzungumzia Privadinho, amekuwa kama mkuu wa idara ya dijitali na kuweza kufanya yale ambayo nasema ni mageuzi kwenye idara hiyo ya mawasiliano. Sasa kazi yetu sisi tumekuja hapa kupata maoni kutoka kwa wadau, viongozi, wazee na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African kuweza kufahamu kile ambacho wao wana mitazamo gani kuhusiana na haya maboresho mbalimbali, kuanza kwa mkuu mkubwa wa idara au kiongozi mkubwa ambaye anaenda kushika nafasi ya CEO, lakini pia kupitia idara ya mawasiliano na habari. Alikuwa ni Hassan Bumbuli, lakini alimaliza nafasi yake akabaki msemaji Haji Manara, lakini pia akafungiwa na TFF kutojihusisha na masuala ya soka kwa miaka miwili. Nafasi ikawa wazi, klabu ya soka ikawa inacheza pasipo uhamasishaji. Sasa Alikamwe ametangazwa kama msemaji na afisa habari, lakini pia Privadinho kama mkuu wa idara na nafasi nyingine nyingi ambazo klabu inaendelea kutangaza. Sasa mimi niko hapa na kazi yangu mimi ni kusogezea maoni ya viongozi, wadau na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African.
Sawa, rais wa Yanga ana mamlaka makubwa ya kunanii, wote wamepatikana kwa tenda bodi ilitangazwa tayari, watu wakaomba, vigezo na masharti vimezingatiwa, ndio maana wamepata ajira.
Tuanzie kwa afisa mtendaji mkuu CEO wenu mpya. Jamaa huyu ni raia wa Zambia, amehudumu kwenye vilabu vikubwa hapa barani Afrika ikiwemo Zanaco, lakini PTP Mazembe ya Kongo. Amekuja kuwa kama kiongozi mpya kwenye idara ya juu kabisa ya uongozi wa klabu. Senzo Mbaga alikuwa hapa, alifanya mageuzi, alishinda vikombe vitatu. Kwa hii pressure ambayo sasa hivi Yanga wako nayo especially kuelekea kwenye kufuzu tu ya makundi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, unazungumziaje uongozi wa huyu jamaa? Unaona ataenda kufanya mageuzi makubwa na maboresho makubwa kama alivyofanya Senzo au zaidi ya Senzo?
Rais wa Yanga ndio alobeba mzigo, amecheki CV za nani rais mpya ambaye aliotoka nani CEO mpya aliotoka Zambia, uzoefu kwenye mpira chini ya miaka 15. Kwa hiyo ukicheki vyeti vyake na uzoefu, mwenye akili ambaye tazama, unajua kabisa huyu mtu amefiti hii nafasi na itaitendea haki.
Baada ya kutambulishwa tu kwenye mitandao, zikaanza kutoka taarifa za chini chini, watu wakaanza kutoa kufukua makaburi kwamba aliwahi kuhujumiwa, aliwahi kupata kesi kama za uhujumu uchumi, lakini utakatishaji fedha na vitu kama hivyo. Maneno tunajua utani upo, lakini imekuwa ni kawaida sana kwa nyinyi mnapofanya au wapinzani wenu wanapofanya jambo, basi upande wa pili kucrash upande wa mwingine. Kwanza hizo taarifa ulizipata?
Hiyo ni waandishi wa Tanzania ndio walivyo, na wengi maripota sio waandishi. Umeelewa? Kwa hiyo ripota yoyote anaweza kuchukua ripoti akaripoti apate hela kula. Mwandishi hasa anajitambua hawezi kutoa ripoti bila kuichuja. Ndio maana taswira ya uandishi wa habari imekuwa inashuka thamani, kwa sababu watu wanaochukuliwa ni maripota wajapitia kozi ya uandishi wa habari. Ndio tatizo linalotusumbua Tanzania.
Tuje kwa afisa habari wenu mpya Alikamwe, kijana mdogo kabisa, kijana ambaye anaonekana ni shina na ni kijana ambaye amekuwa na mapenzi na klabu hii ya Yanga toka utoto wake mpaka ukuaji wake, na amesema yeye kwamba katika matamanio yake siku moja alikuwa anatamani kuja kuwa rais, lakini Mungu amempangia kuwa afisa habari. Tumzungumzie Alikamwe kwa upande wako, nahisi huyu anaenda kuipiga lile pengo la Hassan Bumbuli pamoja na Haji Manara.
Sawa, yeye ni msemaji tu wa Yanga na amepewa ajira kufuatana na CV zake, amechunguzwa, amecheki Yanga wake. Kwa hiyo hilo tunamshukuru rais kwa sababu waajiriwa wote wameenda kwa tenda bodi ilitangazwa, wamepata kufuatana na CV zao, vigezo vyao. Umeelewa vizuri? Tofauti na siku za nyuma watu walikuwa wanaajiriwa ambao umuelewi mtu unamuona tukaja. Kwa hiyo safari wameajiriwa watu wamefiti kwa nafasi zao.
Bana, wewe ukiwa kama mzee na mwanachama wa Yanga, umeshakuwa kwenye klabu hii kwa miaka mingi, umepita afisa habari na wasemaji wengi. Huyu ni kijana mdogo, majukumu ni makubwa sana. Ukiangalia klabu ya Yanga sasa hivi inaenda kwenye michuano ya kitaifa, influence na uhamasishaji unatakiwa mkubwa ili kuelekea kushinda mechi hizi. Unamshauri nini Alikamwe kumpata nafasi ya kumshauri kuhusiana na hii majukumu mapya ambayo amepewa na klabu ya Yanga?
Siwezi kumshauri kwa sababu ile taaluma inahusiana na uandishi wa habari na yule ana taaluma uandishi wa habari, ana vyeti vyake vizuri. Kwa hiyo yeye kazi yake pale anaenda kwa utako wa rais wa Yanga na ile jobu la kamati yake wakikao, anamwambia kaseme hivi. Hawezi kwenda nje na maadili ya Yanga. Kwa hiyo fuatana na dokumenti zake na uzoefu, bwa mdogo ataitendea haki Yanga kwa sababu vijana ndio wakati wao.
CEO wenu mpya lakini msemaji wenu mpya. Tuanze kwa Alikamwe. Unamshauri vipi kuelekea michuano ya kimataifa na nafasi hiyo kama kiongozi mpya wa idara ya habari?
Bwana Alikamwe, najua yeye Alikamwe ni mtaalamu wa hivi vitu na ni msomi. Nachomshauri kwamba katika uhamasishaji asimame kama nafasi alopewa aitumie kama ilivyo, na Alikamwe nina imani naye, sina hofu naye. Nina imani naye kabisa kwamba nafasi aliopewa Alikamwe anaiweza na aitumie ipasavyo. Ushauri wangu ndio huu.
Ukubwa wa idara hii ulipewa heshima sana na Haji Manara, lakini pia tunaona kazi kubwa aliyoifanya Hassan Bumbuli kipindi yupo hapa, ilikuwa ni kazi kubwa kuhamasisha mashabiki kujaza pale Taifa, lakini pia kwenye mechi za mikoani. Unahisi Alikamwe ana majukumu mazito sana kuelekea sasa hivi. Ukubwa na pressure wa idara hii ndio maana hata ulileta kigugumizi katika uteuzi wa afisa habari mpya. Majukumu makubwa ya afisa habari na uhamasishaji kuelekea michuano ya kimataifa. Mna mechi kubwa dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Neno lako pia hapo ni lipi?
Mimi neno langu kuhusu yote hayo kwamba narudi pale pale tu kwamba Alikamwe asimame kama inavyotakiwa. Na kuhusu swala la Haji Manara, ina maana kwamba sasa hivi majukumu yanaweza kusema ndio amekabidhiwa bwana Alikamwe, basi yeye awe zaidi ya Bumbuli.
Awe zaidi.
Zaidi ya Bumbuli.
Mashabiki wa Yanga wanataka kusikia mawili matatu kutoka kwenu kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia uteuzi. Unaongea vipi na mashabiki wenzio wa Yanga?
Mashabiki wenzangu, nasema kwamba tuungane, tuwe pamoja, letu liwe moja, tushangilie timu yetu na tufanye kila kinachotakiwa kufanya kwenye timu yetu. Mimi yangu ni hayo.